Lakini miujiza ipo, sharti tu uwe karibu na Mungu. Yale machafu machafu nini ukiacha, na wachungaji wanafanya miujiza, mashehe wanafanya, lakini wengine ndo feki. Kila unachokijua wewe, muujiza wa Qur'ani imeshazungumza. Hii mingine hii si tunaona kawaida. Wapo watu wa sasa hivi na wa karne ya nyuma kidogo walifanya miujiza, wapo wengine tunaisikia, wengine tulishawahi kuiona.
Tunakaa kuongelea miujiza na Sheikh Hija Ngia. Sheikh Hija bwana, habari ya leo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka hamid. Kwanza tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu aloweza kutubakiza, aloweza kutupa pumzi na afya, tunakutana tena, sio kwa ujanja wetu wala kwa kuwa tuna afya nyingi ndo tumeweza kukaa mpaka leo, ila Mwenyezi Mungu mtukufu ndo ametutaka sisi tuendelee kubaki, tuendelee kubaki ili tuendelee kumtaja yeye. Wapo watu tulikuwa nao, Mwenyezi Mungu amewachukua, sisi katubakiza, bado anataka tuendelee kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini pia tukumbuke neema zake. Shukurani zimfikie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alofanya kazi kubwa ya kutengeneza jamii. Kwa hiyo tumekutana tena ndugu mwandishi leo katika kipindi chetu, katika shughuli zetu.
Yes.
Kwa hiyo tunasema alhamdulillah bwana. Karibu sana kwanza.
Okay, mi swali kubwa ambalo nipo nalo leo ni juu ya miujiza. Miujiza tunaona huko nyuma tukisoma vitabu vya kale tunaona ilitumika kwa ajili ya kutengeneza, ilikuwa inawatoa watu katika matatizo fulani na wasaidia, lakini ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutengeneza na imani. Kwa mfano Yesu Kristo alivyokuwa anafanya miujiza alikuwa anasema ili wamwamini Mwenyezi Mungu. Kizazi hiki inaonekana kama miujiza hatujaikubali sana, wengine wanaikubali, wengine wanaikataa. Labda tuanzie hapo kwenye miujiza. Wewe Sheikh Hija, unaizungumziaje miujiza ambayo inafanyika na kizazi hiki?
Kwanza tukubaliane miujiza ipo, na miujiza imegawanyika katika sampuli tatu.
Okay.
Kuna miujiza waliopewa manabii ili wale wafuasi wao wamkubali kwamba huyu ni nabii wa Mungu kwa ile miujiza, maana mtu wa kawaida hawezi kufanya.
Sawa sawa.
Nabii Isa ambaye ni Yesu alifanya mingi miujiza. Mmojawapo, Yesu aliwahi kufa rafiki yake anaitwa Lazaro.
Ndiyo.
Wakati anakufa yeye hayupo.
Ndiyo.
Aliporudi akaambiwa, bwana, rafiki yako huku amekufa. Isa ambaye ni Yesu alikwenda katika kaburi la Lazaro. Kwenda kufanyaje? Kwenda kuzungumza katika kaburi na alifanya miujiza ya mingi ikiwepo kumponesha yule Lazaro. Alafu alifanya muujiza wa kuongea na mama yake baada ya kufa. Mama yake Yesu wakati anakufa yeye hayupo. Aliporudi mama yake akawa amefariki. Nabii Isa alikwenda katika kaburi la mama yake akaomba dua, kaburi la mama lilikuja juu, akaongea na mama yake. Alafu alimuuliza machungu ya kufa yapoje?
Okay.
Alimtolea somo. Mariamu alimueleza mwanawe Isa kwamba bwana, kufa ni kubaya kukuka. Ule ni muujiza ule. Ule wa Lazaro pia ni muujiza. Ule kuponesha vipofu ni muujiza. Chukua mate, akachimba chini, akachukua udongo, akatemea mate, akampaka, ni muujiza. Nani anaweza sasa hivi?
Saizi hiyo ni migumu, ingawa kuna watu wanasema wanaweza kufufua.
Nasema vipi? Kile kitendo cha kuchukua mchanga, kufinyanga, kutemea mate, kumpaka mtu, si muujiza ule?
Muujiza mkubwa.
Lengo la miujiza, wale wafuasi wakili, huyu ni nabii wa Mungu.
Okay.
Mwingine, sisi Waislamu tunasema miujiza iko mingi, lakini muujiza mkubwa kabisa ni Qur'ani.
Ndio. Okay.
Ndo muujiza mkubwa kabisa. Hakuna muujiza mkubwa hapa duniani kama Qur'ani. Ipo mingi lakini haifiki ile.
Quran.
Twasema haifiki vitabu vya Mungu.
Okay.
Haifiki vitabu vya Mungu vina miujiza mikubwa sana. Mfano, sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika miujiza yake alikuwa anavyoona mbele ndivyo anavyoona nyuma.
Ndio. Okay.
Anavyoona mbele hivi ndivyo anavyoona.
Ndio. Nyuma.
Ule ni muujiza. Akumpa mfuasi wake yoyote kwamba wewe ija ukiona hivyo ili watu tumwamini kwamba huyu ni mtume wa Mungu.
Okay.
Lakini muujiza mwingine ambao mtume aliufanya kutoka kwa Mungu, alichukuliwa mtume kutoka hapa duniani kwenda mbingu ya saba usiku mmoja, na alirudi usiku huo huo.
Ndio. Okay.
Na Qur'ani hiyo imeeleza. Kwa hiyo tunasema hakuna muujiza mkubwa kama Qur'ani. Qur'ani muujiza wake kwanza haibadiliki.
Okay.
Ipo hiyo.
Okay. Sasa tunakuja kwa kizazi hiki.
Naam.
Labda kwa nini imekuwa shida sana kuiamini miujiza? Kwanza, watu wengi wanaofanya miujiza kizazi hiki wanaonekana kama wanaharibu imani. Yaani inaonekana kama ni wapotoshaji fulani, mpaka jamii inawaijia juu, wanaona hao waongo, hao wanatudanganya, hao wapigaji, wanaitwa wezi, wanaitwa majina mabaya mabaya sana mtu akifanya muujiza kwa kizazi hiki.
Kwanza nikueleze kitu.
Ndio.
Mungu ana watu wake. Mungu
Ana watu wake.
au watu wake, Mungu akiwataka kitu wale watu wanampa Mungu hapo hapo.
Ndio. Okay.
Na Mungu na wale watu wakitaka kitu kwa Mungu, Mungu anawapa pale pale.
Okay.
Na kutolea mfano, kuna maneno sisi tumeambiwa inna lillahi ibadi, anasema hakika ya Mungu ana watu wake, idha aradu arada, au watu wakitaka kitu hapo hapo Mungu anawapa.
Okay.
Sawa eh? Sasa hao watu na kutolea mifano, nitakutajia watu watatu mimi nimewaona kwa macho.
Ndio.
Mimi niliwahi kuonana na shekhe mmoja, tulikwenda maulidini. Sisi Waislamu tuna kitu kinaitwa maulidi, tunakifanya zi Waislamu wanakusanyika sana, wanataja yale mazuri ya mtume, wanamuadhimisha mtume yani.
Ndio.
Kama vile
Hivi Maulidi sio kama inakuwaga ni siku ya kuzaliwa kwa Mtume?
ile siku ya kuzaliwa kwa mtume ile inakuwa mfungo sita, mwezi wenyewe ndio unakwenda mbele.
Okay. Okay.
Sasa wengine wanafanya mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, ni hivyo kila siku watu wanaadhimisha mazazi ya mtume yale, kutaja zile neema zake nini.
Okay.
Sasa tulitoka sisi na shekhe hapa tulikwenda Kilwa.
Okay.
Sasa tabia ya watu wanapokwenda kwenye maulidi, kuna wengine wanakuja na magari, wengine wanakuja tu na miguu. Sasa tumeshafanya ile maulidi, shekhe tulokwenda naye sisi sasa maulidi imekwisha, watu wanaomba lifti.
Ndio.
Si unajua jamani, kwa mmekuja na gari tusogezeni hapo.
Okay.
Kwa hiyo watu waliingia mule, ile gari ikajaa, ile gari
Ndio. Ikajaa.
watu wakamfuata, bwana shekhe, wenzetu wanataka lifti, gari imejaa, tunafanyaje? Sikiliza muujiza huo.
Ndio.
Yule shekhe alishuka kule mbele akasema basi watu wote washuke. Watu wote tukashuka. Yule shekhe aliizunguka ile gari, kuna maneno alikuwa anayasoma, kuna dua alikuwa anasoma.
Okay.
Alipomaliza akasema haya, ingieni. Watu wote tuliingia na nafasi ilibaki.
Okay.
Mimi naona na nipo katika msafara huo.
Okay.
Yaani Mungu ana watu wake, au watu wakimwambia Mungu lile jambo linapita. Miujiza ipo kabisa. Na miujiza imeletwa, ile si imetoka kwa Mungu.
Ndio.
Ila wapo wanao act, wanaoongopa. Hawa sasa Mungu atawapeleka motoni kwa sababu kuongopa hakufai.
Vipi kama unaongopa kwa ajili ya kuwasaidia watu wainuke kiimani, wajue kwamba Mungu yupo?
Yani ile dini yenyewe ishajitosheleza, hutaki kuwaongopea.
Okay.
Dini hizi unaziona zishajitosheleza.
Ndio.
We ukileta yako kwa niaba ya dini, Mungu atakupa Mungu, lakini we una maisha magumu mbele ya Mungu, utakwenda motoni.
Ndiyo. Okay.
Muujiza wa pili nakutajia.
Ndiyo.
Tuna shekhe niliposoma mimi Ungamiani.
Ndiyo.
Siku moja, unaujua ule mto wa Rufiji, sijui kama unaukumbuka. Hii njia ya kusini kuna mto unaitwa Rufiji.
Mtu Rufiji, ndio, ndio. Naujua.
Hii barabara.
Ndio.
Kabla halijajengwa daraja, si tulikuwa tunakwenda ziarani. Hivyo hivyo na shekhe yu hai. Shekhe Muhammadi Ibn Nasir Ibn Abdillahi Al-Qadiri alikuwa anaitwa hivyo.
Okay.
Anafahamika nchi nzima hii.
Okay.
Sawa, Afrika Mashariki wote wanamfahamu mwanachuoni huyo.
Okay.
Huyo alikuwa ana mambo.
Okay.
Sasa tunakwenda ziarani. Zamani kabla halijajengwa daraja pale, kuvuka ilikuwa usiku, watu hawavushi. Si mto ule kuna mamba.
Okay. Ndio.
Kweli kwa mwisho saa 3, saa 2. Sasa sisi tumetoka na gari huku tunakwenda ziarani.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Shekhe alisema hapa si tunavuka kwa uwezo wa Bwana Mungu.
Okay.
Sasa huyu alikuwa walii wa Mungu.
Okay.
Sisi mashehe hawa, mashehe hawa, kuna mashehe, maustadhi, mawaliyu, wanawazuoni wote Mungu hawa amewapa karama, ila zingine hazionekani.
Okay.
Yaani wengine hawafanyi, wengine na hiyo ipo yani, Kwa sababu hii dini imetoka kwa Mungu.
Okay.
Mungu akampa mtume, mtume akafundisha kwa maswahaba, maswahaba wakaieneza ile dini kwa maswahaba mpaka wanawazuoni, kuna vitu awe unaona. Kwa hiyo imeshuka imeshuka mpaka imwafikia hawa wanawachuoni wetu duniani. Kwa hiyo sasa yule shekhe akasema basi hapa si tutavuka kwa sharti kuna uradi unatakiwa usomwe, lakini tutafumba macho.
Okay.
Tulisoma huo uradi, ili tugharimu kama dakika 3. Tulipoambiwa haya, shekhe akasema watu wote tufungue. Tulipofungua tukawa tushavuka, tuko ng'ambo na ziara tuliwahi, na mimi nipo.
Okay. Okay.
Sawa?
Manake mlikuwa mnasoma huku mnatembea.
Tuko kwenye gari, si tulienda na magari.
Okay.
Magari yote tumevuka na sisi tukavuka na tukenda ziarani. Na watu hawakushangaa kwa sababu huyo shekhe alikuwa anafanya mengi, sikutajia hapa mengi. Watu si wanasikia kwenye hii TV, wengine wanamjua kabisa.
Ndio.
Katika aliyoyafanya hili ni dogo kabisa.
Okay.
Katika aliyoyafanya hili dogo kabisa. Na mashehe wengi wako hivyo, wengi ukihadisiwa tena hapa Tanzania ndo mashehe wengi wamefanya. Nikutajie muujiza mwingine ambao huo unajulikana kwa watu wengi.
Ndio.
Kuna mwanachuoni mmoja wakati Nyerere yupo madarakani alikuwa anaitwa Sheikh Hassan ibn Amiri.
Ndio. Okay.
Nadhani hizo historia unazikumbuka, unazifuatilia hizo.
Unafuatiliaje?
Aliwahi kukamatwa na yule bwana.
Okay.
Alipokamatwa, alikamatwa kwa sababu ya anatangaza tangaza dini na mambo, unajua.
Okay.
Alipokamatwa akawekwa jela.
Okay.
Yule mwana wa chuoni Sheikh Hassan ibn Amiri, Allah amrehemu, Allahumma ghfir lahum warhamhum waskinu fi janna. Askari wa jela wanamuona kule shekhe yupo, lakini hivyo hivyo yule shekhe nyumbani kwake yupo anasomesha mtu mmoja huyo huyo, sawa.
Ndio.
Alafu kule Ikulu Nyerere, huyu nilimkamata, mmemwachia hivyo? Asema hatujamwachia, huku yupo na yupo.
Okay.
Kwa hiyo huko yupo, asema huku yupo na tumeshampelekea chakula. Lakini kule nyumbani anasema shekhe yuko nyumbani kwake anasomesha,
Okay.
lakini huku Ikulu yupo. Yule Nyerere akaona kwa mtu wa namna hii huyu afungiki. Bwana nenda, aliachiwa. Nini? Kwa sababu Mungu ana watu wake. Inna lillahi ibadi idha aradu arada. Yani Mungu ana watu wake. Pindi wakiliomba jambo yule Mungu anawapa hapo hapo, sio sijui kona kona. Hapo hapo anawapa. Ndo Mungu. Na watu wapo tangu tangu toka kwa manabii. Toka
Kwa manabii. Shehe wangu, ukinitajia hiyo miujiza inanipa mshangao, lakini nafananisha na upande mwingine wa asili. Naona kama ni uchawi fulani, kwamba ndio miujiza ya Mwenyezi Mungu ipo, lakini hivi haya maajabu yanayofanyika naona kama ni uchawi fulani au majini fulani yamefanya hivyo.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoona mbele ndo anaona nyuma, ndo uchawi.
Ndio.
Naona kama nafananisha hivyo.
Sio uchawi, ni Mungu, kwa sababu yeye huyu Mungu Allah huyu anaitwa Allahu Wahidul Qaharu. Mungu ni mmoja na ana nguvu za kila aina. Ujuacho yeye anafanya. Kitendo cha mtume kutoka hapa duniani kwenda mbingu ya saba na kurudi usiku mdogo, huo ni uchawi, ni Mungu.
Hiyo naona Mungu.
Kwa hiyo yote unaoyaona Mungu, ukishakuwa karibu na Mungu, nilisema mimi siku moja, ukiwa karibu na Mungu, Mungu anakuonesha vitu watu wengine hawaoni.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ukiwa karibu na Mungu, Allah ana tabia ya kukuonesha vitu watu wengine hawaoni.
Okay.
Na kutolea mfano mwingine. Somo la leo umekuja nitataja mambo. Mimi bahati nzuri nimebahatika kuwaonaona mashehe hawa wenye mambo mambo. Kwa sababu mimi shekhe wangu alonifundisha mimi nimesoma kwa mashehe kama wanne hivi.
Okay. Okay.
Mashehe niliosoma mimi walikuwa na tabia, sisi zamani tulikuwa tunachukuliwa, haya nenda kwa mzee fulani kasome, tunakaa huko huko.
Okay. Okay.
Sawa, yule baba wala hangaiki na wewe.
Okay.
Unaona? Ukitoka kule shekhe, haya sasa kwa hapo alipofika nenda kwa shekhe fulani kasome. Unafika kule, bwana mwanangu huyo.
Okay.
Sawa, eh? Si watu wa sasa hivi wanapelekwa mabodi, si unaenda kwa shekhe kusoma.
Ndio. Okay.
Umeona vizuri? Watu wa sasa hivi wazazi wanataka wewe uje aje kwako. Yaani wewe mwalimu utoke ukaende kwako kwa mzazi. Ile elimu inakuwa, lakini inakuwa haina nuru.
Okay.
Yule mtoto anakuwa hana adabu, utamfanya nini na yuko kwake ba? Utachinja kuku, utaambiwa lete askilimu, usi uko kwake.
Okay.
Upo kwa mzazi utatumwa tu. Unakuwa mtumwa.
Okay.
Sawa? Sasa sisi elimu inavyotaka mtoto apelekwe kusoma.
Okay.
Sio mtoto aje kwa mwalimu aje kwako.
Okay.
Umeona vizuri?
Ndio.
Sasa kuna mzee mmoja, huyo mzee huyu sasa huyu alikuwa mchawi.
Ndio.
Nisikilize sasa katika miujiza hapo.
Okay.
Huyu bwana namtaja huyu kwa kuwa mshenzi, alikuwa anaitwa Upepo. Huyo mzee alikuwa anaitwa Upepo. Sawa sawa.
Okay.
Mimi kidogo nimebahatika kuona mambo.
Okay.
Yule Upepo alikuwa na tabia ya kuua mashehe, viongozi wa dini, kwa ule uchawi wake.
Okay.
Kwa nini alikuwa anasema nyinyi hayo makaratasi? Yule bwana alikuwa mshenzi sana. Yaani kitabu cha Mungu anakwambia hayo makaratasi tu hayana miujiza. Shehe, vitabu vya Mungu tuviogope sana hiyo.
Okay.
Watu wanashangaa tu wanavitania.
Okay.
Unamkuta mtu kachukua kitabu cha Mungu anafanya, ni hatari sana ile.
Okay.
Huyu bwana alikuwa anasema mimi ni mchawi, anajitangaza kabisa. Nataka niweke bato na mashehe na watu wa dini kuuana. Sawa? Nani ana miujiza mikubwa? Mimi mchawi au nyinyi mashehe? Sikiliza.
Alikuwa anapenda sana utani. Analeta utani wa kifo. Okay.
Anakuja kukutesti. Hii tabia ya kujiitaita shehe alafu mambo una ipo siku ndo utakufa. Sawa eh?
Okay.
Sasa yule bwana aliua watu, alikuwa anaua, alikuwa na mikoba miwili. Mimi nimemwona kwa macho. Ana mkoba mmoja unaitwa tumba, anauweka huku bega la kushoto. Alafu ana mkoba mwingine unakaa huku. Akiua yeye alikuwa na tabia anakufuata. Bwana wewe nasikia shekhe wewe. Wewe si uko karibu na Mungu wewe. Tushindane nani anaweza kufa. Mimi leo nakutandika chuma we. Sasa wewe ukiwa teptepu unakwenda.
Okay.
Sasa yule bwana alikuwa mchawi sana. Akishakuua yule bwana yasemekana anachukua kitovu anatia kwenye tumba yake. Tumba ule mkoba unaoka ule ushirikina ule midude mibaya mibaya ile.
Okay.
Anamfuata mwingine. Sasa huyo bwana amefanya kazi hiyo, akaenda sehemu moja panaitwa Singino, Kilwa.
Okay.
Panaitwa
Kiro Singino.
Alipofika huko sasa alikutana na shekhe mmoja, alikuwa simtaji kwa jina hapa.
Ndio. Ndio.
Alipokutana naye akamwambia, bwana mimi nimekuja nasikia we bwana shekhe mwanachuoni una mambo kweli kweli we. Akaambia, wewe unasema nini? Wakati unakuja mimi nishakuona hapa. Wewe si una tabia ya kuuaua mashehe? Wewe ulikuwa unawaua walimu wa madrasa sio mashehe. Hiyo kauli si umeisikia?
Nimesikia hiyo.
Maustadhi wa madrasa hawana mambo. Wao kazi yao sisi hatuna, hata mimi pia.
Okay. Okay.
Tunasomesha tu, tukimaliza tunasomesha watoto tunarudi kulala, twamwachia Mungu.
Okay.
Umeona eh?
Ndio.
Ndio ndivyo tulivyo sisi. Mpaka ndio maana mimi nawaambiaga watu, jamani, tuwe tuna tabia ya kukesha kumwambia Mungu.
Okay.
Hakuna kitu kizuri duniani kama kukesha kumwambia Mungu.
Okay.
Mungu anapenda sana kuambiwa muda mrefu usiku.
Okay.
Umeona eh?
Ndio.
Kinga, ukitaka kinga. Sasa sisi tuwe tunapenda sana walimu wa madarasa kukesha, kwa sababu sisi tunafuatwa sana na wachawi.
Okay.
Ile kusomesha somesha dini ile wachawi hawataki ile.
Okay.
Si unazuia watu mambo yao. Sehemu yote panaposomwa dini wachawi hawapiti.
Ndio. Okay.
Panaposomwa neno la Mungu wachawi katika anga hiyo hawapiti.
Ndio. Okay.
Sasa wale wanatuchukia sisi wale. Sasa yule akamwambia, wewe unavyokuja mimi nishakuona. Sasa wewe si una tabia ya wewe uliouaua wale ni maustadhi,
Okay.
sio mashehe. Shehe wangu mwandishi, nikwambie, ushehe ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Hii tabia mtu, mimi shehe, watu wanakupiga chuma, unaweza?
Okay.
Akamwambia basi sawa. Sasa mimi leo sio tushindane, mimi leo nataka tufanye hivi. We si mchawi, mimi nataka nikuonesha muujiza wa Mungu kwamba huo uchawi si kitu chochote katika kitabu cha Mungu.
Okay.
Akaingia ndani yule bwana aliswali rakaa mbili.
Okay.
Aliposwali rakaa mbili akamwambia Mungu, Bwana Mungu we, mimi ni shekhe, nafanya kazi ya kuwatengeneza watu kiroho, huyu kaja kuniua. Sasa Mwenyezi Mungu, ukiwa kama kweli Mungu, mimi ni shekhe na ninafanya yako, huyu mimi nataka umuoneshe muujiza. Alipomaliza akarudi. Aliporudi akamwambia, haya sasa mimi nataka nikuoneshe wewe. Wewe si una mikoba miwili, mkoba wako mwingine uko wapi? Sikiliza muujiza. Ile mikoba alikuwa na wewe yule bwana upepo.
Ndio.
Sasa ule pepo anatizama ile mikoba hapa, kabaki na mmoja. Kabaki anamwambia, sikukuonesha kwamba we uchawi si kitu na we bado mtoto mdogo, mkoba wako uko tumboni.
Na mmoja. Okay.
Huyo shehe alikuwa na mangapi sijui. Sawa eh? Akamwambia mkoba uko wapi?
Tumboni.
Ukiweza kuutoa huo we mwamba, lakini huo utoki unakufa.
Okay.
Yule upepo akamwambia, sasa wewe ndo shekhe.
Ndio shehe.
Wewe ndo shekhe. Nini? Yule alimwambia Mungu, Bwana mimi Mwenyezi Mungu nafanya kazi yako, mimi ni shekhe, usinidhalilishe, huyu mchawi.
Okay.
Na kweli alikufa. Na alipokufa kule walipokuwa anaishi yule bwana upepo, watu walikuja na vigelegele kwenda kumchukua, kutizama huyu amekufa kweli, alikuwa muuaji kweli.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo miujiza inawapata watu wa Mungu wenye kushikamana na Mungu kweli.
Okay.
Man talaba lula sahila layali, kuna maneno yanasema mtu mwenye tabia ya kupenda kukesha usiku, kumwambia Mungu usiku, Allah anakuonesha mambo.
Okay.
Umeona eh? Alafu kuna neno lingine ni kuongeza, inasema kurubu la arifina raha uyun, mioyo ya watu watambuzi wenye kumjua Mungu, yani inaona kuliko macho.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Ukienda kwa mashehe wenye miujiza, wapo hapa Tanzania wengi, sikutaji, wengi wapo.
Ndio.
Wewe wakati unasema yeye kashajua wewe unasema nini.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Ndio inaitwa kurubu la arifina la, yani mioyo ya wale watu wenye kumfahamu Mungu, wale wacha Mungu tunakusudia, huwa inaona kuliko macho.
Okay.
Sawa eh? Au mashehe wengi wenye walifanya miujiza mikubwa, akina Mwenyezi Mungu awarehemu, na Shekhe Nurdini.
Okay.
Shekhe mimi niliwahi kwenda katika maulidi moja, alikuwepo Shekhe Nurdini Ibn Hussein Ashadhiri, alikuwepo Shekhe Muhammad ibn na mashehe wengine wengi. Ilinyesha mvua, mvua inanyesha usiku.
Ndio.
Shekhe Nurdini kashakufa kilo anakapande huko kwake pande huko.
Okay.
Huyo shekhe alisema asinyanyuke mtu, haya ni marashi tu, hii mvua itakata mpaka tutamaliza shughuli yetu.
Okay.
Ilikata pale pale, hakuna na haikunyesha. Lakini cha ajabu, mwisho wa mule watu walipoka katika maulidi, si tunatandika majamvi hivi, watu si wanakaa, wengine wanapika huko nini, basi mvua iliishia mule watu walipoishia kukaa, kwingine inanyesha, si tuko pale pale nini.
Ndio.
Wale watu wako karibu na nani?
Na Mungu.
Mungu. Ukiwa karibu naye anakuonesha mambo, miujiza ipo. Ila sasa
Ndio.
wapo hata wachungaji wenye miujiza, ila mimi siwajui kwa sababu siwafuatilii.
Okay. Okay.
Sawa? Wachungaji wapo kwa sababu hawa wachungaji hawa na wenyewe wamegawanyika.
Okay.
Wapo wachungaji sijui mapasta, sijui wanaitwa maaskofu, vyeo vyao sivijui vingi, mapasta sijui wachungaji, maaskofu sijui wengine wanaitwa nani hao?
Okay. Kuna mapadre, wachungaji, manabii, wainjilisti.
Mapadili. Kuna mapadili sijui wainjilisti wa hivyo. Wapo waliokuwa karibu na Mungu wao wanafanya miujiza.
Wengi kabisa. Sasa mimi kuwajua kwamba ndo huyu ndo siwajui, lakini wapo kwa wale waliokuwa karibu na Mungu kindakindaki wapo.
Okay. Okay.
Lakini wapo sasa ambao washamaliza form 6 hawana kazi na dokumenti zao wanatembea wao sasa, na wao sasa wanafanya ya kwao. Ushaelewa vizuri eh?
Ndio.
Mimi kuna muujiza hata hapa ukitaka na kuonesha. Ni feki ili kupata pesa.
Okay.
Sawa eh? Lakini umeniona mimi, wewe si umefika hapa nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Namna nilivyo ndo pa kuishi na hapa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nini mimi nilivyofundishwa nimeambiwa we fanya mambo ya Mungu. Yule Allah akitaka atakupa dunia. Yaani atakupa nyumba, atakupa nini. Mi uwezo wa kuongopa nao.
Okay.
Sawa? Na mimi nina watu naweza nikaenda nikamuongopea kitu. Lakini haya nishaongopa, nishakula, nishamaliza. Haya nimekufa. Nasema nini kwa Mungu?
Kweli.
Sasa ni si dhuluma hiyo?
Kweli.
Sawa sawa eh?
Sawa kabisa.
Mimi na watu naweza nikamfuata, bwana mimi nimekuja nataka kitu kaza kaza, alafu sita kile kitu hakipo. Haya anayepata hasara nani? Ni mimi.
Okay.
Ndio maana mimi niko tayari kumwambia mtu, bwana mimi nina njaa. Nasema mimi namwambia mtu kabisa.
Okay.
Nina njaa, nipe 20,000 nikale, sivyo mimi sisomeshi, siwezi kusomesha na njaa.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Upo muujiza mfano. Kuna kitu ningekutajia lakini watu utaharibu kazi zao. Unachukua iko kitu unaweka, na kuna kitu kimoja kinaitwa panganaiti. Hiyo dawa inaitwa panganaiti.
Okay.
Na kuna mafuta fulani hivi unaweka. Iko kitu nikikuwekea mkononi, ule mkono unawaka.
Ndio. Okay.
Ule mkono unaungua kabisa.
Unaona?
Sasa mimi nitakuwa nasema kumbe bwana haya maneno ya Mungu yanaunguza. Ni kweli yanaunguza, lakini kumbe mimi nilianza kukuwekea kitu. Umeona umeungua wakati sijakuwekea kitu chochote. Ni karatasi tu, inakuwa ni karatasi nyeupe plain kabisa. Na ninakushikisha hivi na mkono unawaka na unaungua kweli.
Okay.
Sasa utashangaa, karatasi inawaka, utakosa kunipa mimi milioni 10.
Ah, kweli nakupa.
Lakini kumbe mimi nilifanya mambo nipate hela niendeshe magari. Mimi hayo siyataki.
Okay.
Mimi ninataka nimwambie Mungu.
Okay.
Sawa sawa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo miujiza ipo ya kweli na feki ipo. Sasa tatizo watu wa sasa kusoma dini zetu hatutaki.
Okay.
Alafu watu wa sasa tunataka shortcut.
Okay.
Hatutaki kumwambia Mungu, Allah bwana hivi, kadha kadha, ule ukweli. Hii ni dini, dini inajitosheleza ndugu yangu. Dini na miujiza. Dini?
Ina miujiza.
Niliwahi kuambia watu. Natoa mfano. Umeona hiki kitabu chetu hii Qur'ani.
Ndio.
Hii Qur'ani mimi nina sehemu naweza nikasoma ile Qur'ani.
Ndio.
Siwezi kukwambia kwa idadi yake.
Okay.
Ukaniambia, "Shehe, mimi nimeibiwa." Natoa mfano Nimeibiwa TV.
Ndio.
Leo siku ya ngapi? Huu mwezi.
Ndio.
Sasa mimi sisijui, wala mwizi sisimjui, na wewe si humjui mwizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu anamjua amjui?
Anamjua.
Unajua kwa nini? Mungu si ndo alompa nguvu yule kwenda kuiba.
Ndio.
Sasa we pale kuna maneno mafupi tunasema, Bwana Mungu, haya ni maneno yako.
Ndio.
Yule mwizi alokwenda kuiba nguvu ulimpa wewe. Hivi angekuwa hana nguvu angeenda?
Hapana.
Yaani we Mungu ndo umetaka yule aende kuniibia. Na mimi nakwambia we Mungu sasa, dhuluma haifai. Nasoma maneno yako kwa kuwa ulimpa nguvu yule akwenda kuiba, nataka umpe nguvu arudishe au umdhalilishe.
Okay.
Kumdhalilisha kwake utajua mwenye kama avimbe tumbo, tumbo lisitibike, ajue mimi niliiba cha mtu. Aseme bwana mimi niliiba, we Mungu unaweza. Hiyo Mungu anaweza hawezi?
Anaweza.
Sasa mimi hayo ndo ninayafanya. Bwana mimi siwezi kukurudishia, ila na uwezo wa kusoma hiki kitabu alichotugea Mungu kina miujiza.
Okay. Ndio.
Mungu fulani kaibiwa gari na kutolea. Mimi aliwahi kuja mtu hapa aliibiwa Kluger. Kuna gari inaitwa, unazijua zile?
Okay. Kuruga. Nazifahamu. Nazifahamu vizuri sana.
Huyo bwana nakumbuka yuko alikuwa Canada sijui kitu kama hicho.
Ndio.
Ila ile gari aliituma huku kwa ndugu yake.
Okay.
Sawa? Tena ninasema kabisa askari huyo bwana.
Okay.
Sawa, rafiki yangu huyo.
Watu wanaibia mpaka askari. Ndio.
Ile gari, hiyo gari peleka sehemu fulani.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Kluger ile gari ile. Ilipoibiwa ile gari, siku inaibiwa yule aliyomwambia ikae kwako hakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo watu wamevunja sijui geti, kipindi kile ndo zinatoka, zilikuwa mzuri sana zile gari, gharama sana zile.
Okay.
Basi akaja, bana shekhe, mimi nimepigiwa simu ndugu yangu Kaja gari imeibiwa ya ndugu yangu.
Okay.
Umepaelewa vizuri hapo?
Ndio.
Nikaambia mimi bwana, uwezo wa kukurudishia sina, najua siku iliyoibiwa.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Na mimi tumwambie Mungu, ila tunamwambia vipi? Toa sadaka.
Okay.
Akatoa pesa, tukaandaa chakula hapa, tukaandaa watoto, tulisoma zaidi ya siku 3, tunasoma tunarudi, tunasoma tunarudi. Ilipita kama wiki 2, alikuja yeye na mkewe, akasema bwana, ile gari kumbe siku niliokuwa napeleka ndani nilienda na rafiki yangu. Kwa sababu mimi sijui kama yule rafiki yangu ni mwizi wa magari.
Okay.
Imekamatwa Chalinze. Sawa eh?
Ndiyo.
Ule ni muujiza wa Mungu aliufanya.
Okay.
Yaani Mungu anatakiwa aambiwe kwamba Bwana Mwenyezi Mungu, huyu kaiba, wewe ndo ulimpa nguvu, na wewe mtenze nguvu arudishe. Sasa ye Mungu ana tabia, usimpangie, karudisha leo, kesho, kesho kutwa. Mimi kukwambia kesho, kwa sababu yale ni maneno ya nani?
Ya Mungu mwenyewe.
Ule ni muujiza. Mungu akiambiwa kindaki ndaki, Mungu anasema katika Qur'ani, fa idha sa'alaka ibadi anni, we Muhammad, mtume anaambiwa sisi, watu walimfuata mtume. E bana, sisi tunapotaka kumwambia Mungu ikoje mambo yetu, likajajibu pale kutoka kwa Sayyidina Jibril akamwambia, e bana mtume swalla salama, Allah anasema hivi, hao akikuuliza waambie Mungu yuko karibu sana. Fa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza hao watu kuhusu mimi Mungu fakul, waambie hivi, fa inni qaribu, mi Mungu niko karibu sana, ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi yao haraka.
Ndiyo.
Lakini kuna sharti Mungu kaliweka pale watakaponitekelezea mimi haja zangu. Umeona hiyo shida sasa? Ili ujibiwe yako utekelezea nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu. Wewe unayajua, kuswali, sadaka, kufanya wema.
Ndiyo. Swali.
Alafu unajua Mungu anaga makubwa, watu wanashindwa kuelewa tu.
Okay.
Swala inachukua dakika 20 au 10.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Sadaka unatoa kile uwezacho.
Ndiyo.
Kusema ukweli, kufanya wema ndo shida hiyo.
Hapana.
Kutoa labda gogo njiani, kumtizama yatima, labda kumnunulia kofia, kuwanunulia kanga, kaunta buku, penseli, hivi hiyo ndo shida.
Hapana.
Sasa ukifanya hayo tu, ukimwomba Mungu anakupa. Sasa kwa nini sasa hivi watu hawakubaliwi? Hili somo lingine.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo majibu ya Mungu, miujiza ipo na inafanyika. Na sasa hivi ningekutajia mimi mashehe wenye majambo tika tika, lakini sikutajii. Sawa eh? Kuna mashehe nikikutajia hapa mambo walioyafanya na wanaoyafanya utakimbia.
Sawa.
Na wapo wanawachuoni, na wapo maaskofu, mimi nawasikia huko. Wapo mashehe hapa Dar es Salaam, wako hapa hapa wamekaa, wana mambo ya kila aina unaoyajua wewe hapo. Nilienda kwa shekhe mmoja elimu imezidiana.
Okay.
Nilienda kwa shekhe mmoja alikuja mdada mmoja kutoka Arabuni, sijui ilikuwa wapi, alituita mashehe mje sisi watu tunaitana dua zikiwa kubwa, shehe uje kutusaidia.
Ndiyo.
Basi tukaenda pale, akatugea misafu tusome, tukawa tunasoma. Huyo mama alikuwa Mwarabu, si katoka nchi gani? Alipokuja pakawa panasomwa ile Qur'ani. Yule shekhe kachukua kitabu, ni Qur'ani kile, akawa anasoma, akasoma mbele pale aliweka maji, aliweka akasema kukubaliwa dua yetu, haya maji haya yanatakiwa yachemke.
Ndiyo. Maji. Okay.
Maji haya
Yachemke.
tulisoma sana, lakini tulisoma maji yakawa yanachemka, yanatoa mvuke mweupe. Sawa sawa.
Ndiyo.
Nini yale maneno ya Mungu? Akaambia basi apoe, akapoa. Akaambia we mama kakoge. Akakoga tena, tukamaliza sisi tukapewa sadaka zetu, tukarudi. Alioendelea tena yeye na mtu wake. Lakini miujiza ipo, sharti tu uwe karibu na Mungu.
Okay.
Yale machafu machafu nini ukiacha, na wachungaji wanafanya miujiza, mashehe wanafanya, lakini wengine ndio feki.
Okay.
Sawa sawa, mimi nafanya hiki, nafanya vile, kumbe yale ni wanahitaji yale malolosa yale, mazingaombwe.
Mazingaombwe.
Umeona vizuri?
Okay.
Lakini ipo miujiza ya majini. Hii sasa ndo shida.
Okay.
Iko miujiza na hapa ndo kwenye shida.
Ya majini. Okay.
Elimu hii sikunjuigi sana kwa sababu kuna watu bado wajinga.
Okay.
Umeona eh? Hata wachungaji mimi wangekuwa wananisikia, ningekuwa naambia wasikunjue maneno yote.
Ndiyo.
Katika watu 600 wajinga wapo.
Yaani Mungu wajinga amewaumba na wajanja amewaumba, yani hivyo.
Okay.
Sawa eh? Unapotaka kulisema jambo la kimiujiza la kimungu, ile ni siri. Ndio maana miujiza imewekwa siri.
Okay.
Sasa wachungaji wengi wanakosea, wanamwaga sana hadharani. Ndio maana unaona wanatukanwa, wanasema kumbe wanaoyafanya yale ni kweli. Umeona? Wangekuwa wanatenga muda wa kuwaambia wale watu tu kinamna gani hivi, ushaelewa vizuri, kwa sababu miujiza ni nini? Ni siri. Ipo, inatakiwa ifanyike live ili wewe wakuamini kwamba huyu mwenzetu yuko karibu na Mungu. Hiyo ipo.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Hiyo.
Ipo.